Baraza la Mitihani la Tanzania ana ujumbe maalum ambao angependa mufikishe kwenye umma wa Tanzania. Katibu mtendaji, mbele yako kuna waandishi wa habari pamoja na members wa management ambao wamefika kwa ajili ya habari ambayo umeiandaa. Karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari, naomba kuwasilisha kwenu taarifa ya matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu 2023. Katika mkutano wake wa 156 uliofanyika tarehe 22 Novemba 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika Septemba mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya watahiniwa 1,397,293 walisajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, wakiwemo wasichana 742,690 sawa na asilimia 53 na wavulana 654,603 sawa na asilimia 47. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 97 sawa na watahiniwa 1,356,392. Aidha, kuna watahiniwa 40,901 sawa na asilimia 3 hawakufanya mtihani huu pamoja na kuwa walisajiliwa. Sasa naomba niongelee kuhusu matokeo. Kwa mwaka huu wa masomo 2023, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.96 na kufikia asilimia 80.6, ambapo watahiniwa 1,092,960 ya watahiniwa wote wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Asilimia 76 kati yao wamepata madaraja ya B na C. Aidha, masomo manne kati ya sita yaliyotahiniwa mwaka huu ufaulu wake umepanda. Kuhusu ulinganifu wa ufaulu kijinsia, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya, kwani wote wamepata ufaulu unaokaribiana wa asilimia 80.59 kwa wavulana na 80.58 kwa wasichana. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu za matokeo haya zinaonyesha kuwa ubora wa ufaulu kishule katika makundi ya umahiri kwa mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 1.71 kati ya shule zote 18,314 zenye matokeo katika kundi hili, yani masomo ya maarifa ya jamii na stadi za kazi na uraia na maadili, ufaulu wake umepanda. Somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi umepanda kwa zaidi ya asilimia 6 na kufikia asilimia 77.4 ikilinganishwa na mwaka jana 2022. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa somo hili limefanya vizuri sio kwa kupanda pekee, bali hata ubora wa ufaulu umepanda kwa asilimia 9 ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa somo la uraia na maadili, ufaulu umepanda kwa asilimia 0.6 na kufikia 82.12 mwaka huu. Kwa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la sayansi na hisabati nao umepanda kwa asilimia 2.5 na kufikia asilimia 74. Aidha, ubora wa ufaulu katika somo la sayansi na teknolojia umeongezeka kwa watahiniwa waliopata daraja la A na B hadi asilimia 28.11 ikilinganishwa na asilimia 26.32 ya mwaka jana. Kuhusu somo la hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umeshuka kwa asilimia 4.46 na kufikia 48.83 ikilinganishwa na mwaka jana. Katika somo la hisabati, asilimia 51 ya watahiniwa wote wamepata daraja la D. Hata hivyo, Katika somo hili la hisabati, idadi ya watahiniwa waliopata gredi A imeongezeka kwa mwaka huu kwa asilimia 0.33. Hali kadhalika idadi ya watahiniwa waliopata daraja la A ambao ndio la chini zaidi imepungua. Kwa hivyo hisabati ndio somo lenye watahiniwa wachache zaidi waliopata gredi A, yani asilimia 0.15. Gredi A ni alama ya 0 mpaka 10. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu matokeo yaliyozuiliwa, Baraza la Mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 360 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Hivyo watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kurudia kufanya mtihani huu mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani. Aidha, baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 31 sawa na asilimia 0.002 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani mwaka huu baada ya kubainika kufanya udanganyifu kwa mujibu wa kifungu cha 32b cha kanuni za mitihani 2016 kikisomwa pamoja na kifungu cha 5(2) kifungu kidogo cha I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kabla ya kuanza mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi mnamo siku ya Jumanne tarehe 12 Septemba, baraza lilitoa onyo kwa shule na wamiliki kutojihusisha kwa namna yoyote ile kuratibu vitendo vya kuhujumu mitihani ya kitaifa. Serikali inatumia gharama kubwa kuandaa na kuendesha mitihani hii, lakini tunataka watahiniwa wafanye mtihani kwa utulivu, wafaulu kwa uwezo wao, na kisha kila mmoja apate haki anayostahili kwa mujibu wa uwezo wake na namna alivyojiandaa. Sasa zipo shule mbili zimekiuka maagizo ya baraza pamoja na kutoa onyo hilo kwa wamiliki kutojihusisha na kuratibu hujuma kwenye mitihani. Baraza limefungia vituo viwili vya mitihani ambavyo ni shule za msingi Twiboki na Grai yake, vyote kutoka halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara, vilivyothibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani 2016. Vituo hivi vimefungiwa mpaka hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya taifa. Aidha, baraza limetoa onyo kwa vituo vingine vinne ambavyo ni Mother of Mercy, St. Mary's Mbezi Beach, vyote vikiwa halmashauri ya Kinondoni Dar es Salaam, kituo cha Cham Modern halmashauri ya Karatu Arusha, na kituo cha Morotonga kilichopo halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara. Vituo hivi vilijaribu kujihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mtihani mpaka pale baraza litakapojiridhisha kuwa ni vituo salama kwa uendeshaji wa mitihani. Nitumie fursa hii kuwapongeza kamati za uendeshaji wa mitihani zote nchini, wakuu wa shule, wasimamizi, wasahishaji kwa kazi kubwa waliofanya. Baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani huu kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu. Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu yanapatikana katika tovuti ya baraza na tovuti nyingine za wadau wa elimu. Baraza la Mitihani limewasilisha matokeo haya kwenye mamlaka zinazohusika na uchaguzi wa watahiniwa wa kujiunga na elimu ya sekondari, ambapo taarifa yake itatolewa mara tu baada ya zoezi hilo kukamilika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Namshukuru Katibu Mtendaji kwa taarifa hii. Nitoe fursa kwa maswali machache kama matatu. Nitaomba unyoshe mkono, taja jina lako kamili, unatoka kwenye chombo gani cha habari na ulize swali lako.
Karibu.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabit.
Sauti tafadhali.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabit, niko kwenye People Blog. Mimi nataka tunifahamu tu kitu kimoja katika matokeo haya ya darasa la saba ya idadi ya watu wenye ulemavu ilikuwa wangapi, lakini pia ufaulu wao ukoje? Je, pia katika ufaulu huo unapanda ama unashuka?
Lakini safi, ndio maana nimefurahi.
Mwingine mwenye swali?
Karibu.
Asante, naitwa Pascasia Kujumba natokea TBC. Swali langu ni kwenye ufaulu wa somo la hisabati. Tumeona ufaulu umeshuka kwa asilimia 0.0.
Nukta tano.
Okay, sawa. Ningependa kufahamu pengine katika ufaulu kwa wasichana kwa somo la hisabati uko masomo ngapi, lakini pia ni mikakati ipi ambayo umeiweka kwa ajili ya kuboresha zaidi kwenye somo la hisabati, kwa sababu tumeona mara nyingi ufaulu unashuka. Asante.
Asante. Kama kuna karibu.
Naitwa Beatrice, nimetokea Channel 10. Nilitaka kufahamu kati ya idadi ya waliofutiwa 31 au 31 wametoka kwenye hiyo shule ya Twibhoki au kuna mahali pengine wanatoka?
Asante. Nafikiri tumepata maswali matatu. La kwanza kuhusiana na swala la walemavu, idadi yao na kama ufaulu wao unapanda unashuka. And then kuna swala la hisabati kwa wasichana, ufaulu kama unapanda na kushuka na mikakati iliyopo. Na Beatrice, hawa 31 waliofaulu wanatokea shule gani? Katibu mtendaji, karibu.
Asanteni sana kwa maswali mazuri. Nianze na swali la kuhusu idadi ya watahiniwa wenye mahitaji maalum. Kwa mwaka huu 2023, watahiniwa wenye mahitaji maalum idadi yao imeongezeka na walikuwa jumla 4583. Kama mtarejea vizuri, mwaka jana tulikuwa nao 4221. Kwa hivyo kuna taratibu nyingi zinaendelea na juhudi kubwa, kwa maana unaona idadi yao inaongezeka, kuwatambua na kuhakikisha kwamba mahitaji yao ya kimitihani yanatekelezwa ipasavyo. Kuhusu somo la hisabati, ni kweli kwa mwaka huu ufaulu umeshuka, lakini kama utatathmini ufaulu umeshuka, kundi kubwa la watahiniwa wanaonekana katika grade D. Sasa kufeli ni grade D na grade E, na kufaulu ni grade C, B na A. Sasa katika somo la hisabati ufaulu umeshuka kutoka 52 mwaka jana mpaka 48 mwaka huu. Pamoja na kushuka huko, ukiyatathmini yale matokeo unaona kwamba kuna kundi lilikuwa katika grade E limekwenda kwenye grade D. Kwa hivyo bado ni kufeli, lakini sasa kuna improvement kidogo. Na idadi ya waliopata grade A imeongezeka mwaka huu. Sasa ukiyatazama matokeo ya jumla, wote waliopata A, B, C, D na E, ufaulu kwa wastani wa kijumla umeshuka. Lakini ukiyatazama haya matokeo inaonyesha kuna juhudi zinaendelea na pengine miaka michache inayokuja ufaulu huu utastabilize kwa somo la mathematics. Lakini waliofutiwa matokeo kuhusu wanatoka shule ya Twibhoki au hawatoki Twibhoki, hawa 31 waliofutiwa matokeo ni watahiniwa waliofanya udanganyifu Wao wenyewe mmoja mmoja. Kwa hivyo wapo katika shule mbalimbali, shule takribani 12, yani hao 31 wanatoka katika shule 12 nchini. Waweza ukakuta shule nyingine ni mmoja kafutiwa, shule nyingine ni wawili, lakini sio kwamba wanatoka katika shule ya Twibhoki. Asanteni.
Asanteni sana. Karibuni tena Baraza la Mitihani la Tanzania. Baadaye.
Tablet.